Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, na yeye aje kutoa salamu zake. Makofi mengi kwake. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri kutoka bara pamoja na SMZ, na kipekee nitambue pacha wangu Mheshimiwa Nassoro Mazrui, Waziri wa Afya wa Zanzibar, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote ambao mko hapa, naomba nitambue uwepo wa ndugu Comrade Christina Mndeme, Naibu Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote wa ngazi zote. Kipekee nitambue uwepo wa Mheshimiwa Danstan Kitandula, Mwenyekiti wa wabunge vinara wa lishe, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge wote mliopo hapa. My dear sister Charlene Bahuguma, UNICEF Country Representative, DPG Nutrition, na viongozi wa dini wote ambao mko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na hivyo kuja kushuhudia tukio hili muhimu la kusaini mkataba wa lishe kati yako Mheshimiwa Rais pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa. Kipekee nitumie fursa hii kukushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha utashi wa kisiasa, political leadership, katika masuala ya lishe ndani ya nchi yetu Tanzania, ndani ya bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, 2016 tulikufuata ukiwa makamu wa rais, tukaomba uwe kinara wa masuala ya lishe katika nchi yetu baada ya kuona hali ya lishe sio nzuri, na hususan ubongo, akili, kujitambua, uchapakazi wa mtu unakuwa ni kabla ya miaka 5. Kwa hiyo ubongo unatengenezwa vizuri kabla mtoto hajafikisha umri wa miaka 5. Tulivyoona hali ya lishe haipo nzuri, Mheshimiwa Rais, wakati huo ukiwa makamu wa rais, tulikuomba na ukakubali ombi letu la kuchampion masuala ya lishe ndani ya nchi yetu, lakini tulistaajabishwa na ubunifu wako, ukasema hulibebi tu, sasa utasimamiaje implementation? Kwa hiyo ukasema ni lazima usaini mikataba na wakuu wa mikoa kwa sababu wao ndio wasimamizi wakuu wa masuala yote ya lishe ya maendeleo ndani ya nchi. Mheshimiwa Rais, kwa kweli sisi hala hatukufikiria kama utakuja na ubunifu huu mzuri. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI atatuambia tulipotoka na wapi tunaelekea. Lakini kipekee ambacho kimetustaajabisha, wewe ni mmoja kati ya marais watano Afrika ambao umeanzisha Presidential Dialogue Group on Nutrition. Lengo ni kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa na rasilimali watu yenye ujuzi, ubunifu, innovation katika masuala ya lishe. Na ukiangalia World Bank Human Capital Report, hatupo vizuri. Na tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwamba tukio la leo litaweza kutusaidia. Mimi niseme kwa ufupi kwamba lishe bora ni msingi wa afya na uchumi wa mtu mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla. Kama tunataka kweli Tanzania tuwe middle income country, amesema dada Charlene, lazima tubadilike, tuwekeze kwenye human capital development. Kwa hiyo lishe mbovu inaleta utapiamlo. Utapiamlo unaleta madhara ya kiafya na kiuchumi na hivyo kuathiri maendeleo ya mtu binafsi na jamii kwa ujumla. Lakini utapiamlo wa kuzidi nao au utapiamlo wa kupungua virutubishi mwilini unapelekea magonjwa ya mara kwa mara. Utapiamlo wa kuzidi virutubishi ndio unatupelekea kuwa na haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza na hivyo kuathiri sekta ya afya, kuathiri kipato cha familia cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kama nilivyosema, udumavu kwa watoto unasababisha madhara ya kiakili na kimwili ya muda mrefu yanayoweza kupelekea magonjwa ya mara kwa mara, Upungufu wa uelewa darasani, hatimaye kuathiri uchumi wa nchi kwa baadaye. Mheshimiwa Rais, tunaweza tukadharau suala hili la lishe, tukawekeza kwenye barabara, majengo, madaraja. Likibomoka tunaweza tukapata fursa ya kuja kulikarabati. Lishe ubongo, hatuna fursa ya kukarabati baada ya miaka 5. Kwa hiyo wakati ni sasa, na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa leadership. Tunaamini waheshimiwa wakuu wa mkoa hili jambo mtaendelea kulipa kipaumbele. Na tunaenda vizuri tukiangalia Tanzania Demographic and Health Survey ya ambayo ndio recent figure tunazitumia, tumepunguza kwa mfano utapiamlo wa ukondefu kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 kutoka asilimia 4.5 mwaka 2015-16 tumefika asilimia 3.5 mwaka 2018, ambao ni takriban sasa watoto 600,000. Upungufu wa damu kwa wanawake walio katika umri wa kuzaa, kidogo naona mwenzangu Zanzibar yuko juu, lakini bara tumepunguza kutoka asilimia 45 2015-16 hadi asilimia 29 2018-19. Udumavu pia tumeupunguza kutoka asilimia 34 2015-16 hadi kufikia asilimia 32 2018-19. Lakini sasa kwenye udumavu hapa, Mheshimiwa Rais na wajumbe, maana yake tunapozungumza asilimia 32 watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 kwa mujibu wa sensa ya 2012 ni kama watoto takriban milioni 9. Kwa hiyo tunazungumza watoto milioni 3 Tanzania wana udumavu, wamedumaa, hawafundishiki, hawaelewi, they cannot be innovative katika kufanya kazi na kuleta maendeleo ya nchi. Tunaweza tukapishana huko mawizarani, tunagombana mikoani, lakini kwa sababu tayari ubongo wa huyo mwenzetu ulishadumaa na hawezi kubadilika, hawezi kuingiza vitu vipya, hawezi kuja na ubunifu wa mambo mapya. Mheshimiwa Rais, nimepewa fursa hii pia kuongea kwa niaba ya sekta zote zinazotekeleza mpango kazi jumuishi wa pili wa kitaifa wa utekelezaji wa afua za lishe, National Multisectoral Nutrition Action Plan, ambapo tunasimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu ndiyo mratibu na sekretarieti ipo Wizara ya Afya kupitia taasisi yetu ya Chakula na Lishe. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya afya tunaahidi mbele yako kwamba tutaendelea na jukumu la kuandaa na kutoa sera, miongozo na mikakati ya afya ikiwemo huduma za lishe. Tumepokea maelekezo yako pale nje. Sera ya A ya lishe imepitwa na wakati, kwa hiyo ni jambo ambalo pia tutalifanyia kazi chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia kwa upande wa sekta ya afya katika kupunguza udumavu kwa watoto, tutaendelea kushirikiana na wadau wa lishe nchini kutekeleza afua za lishe zenye matokeo makubwa zinazolenga siku 1000 za maisha ya mtoto, ikiwemo utoaji wa matone ya madini ya chuma na asidi ya foliki kwa kina mama wajawazito takriban milioni 2.3 kwa mwaka. Lakini pia tutaendelea kutoa matone ya vitamini A na dawa za kutibu minyoo ya tumbo mara 2 kwa mwaka kwa watoto wote nchini chini ya umri wa miaka 5. Mheshimiwa Rais, sekta ya afya tutaendelea kusimamia uongezaji wa virutubishi vya madini na vitamini kwenye chakula kama unga wa ngano, mahindi, mafuta ya kula, chumvi. Na Mheshimiwa Rais, pale nje tumepokea maelekezo yako kwamba bado eneo hili tunapaswa kulisimamia vizuri. Lakini pia tutaendelea kutoa matibabu ya utapiamlo mkali kwa watoto walio chini ya miaka 5, kutoa elimu ya ulaji wa vyakula mchanganyiko na mtindo bora wa maisha unaolenga kuondokana na tabia mbwete. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta ya afya umetambulishwa hapa maafisa lishe, lakini hawa ni wa ngazi ya degree. Kwa hiyo tupo Wizara ya Afya kwenye maandalizi ya kuanzisha kada ya maafisa lishe ngazi ya astashahada. Kwa hiyo tunaanza kutoa kozi hii katika mwaka 22-23 ili tuongeze nguvu ya watendaji ngazi za huduma ya afya msingi. Kwa sababu ukimwambia mtu ana degree aende kwenye ngazi ya zahanati, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, anaweza akaona kidogo changamoto. Kwa hiyo tumejitafakari, tunaanzisha kada rasmi ya maafisa afya ngazi ya diploma.
Lakini pia wizara tunafanyia maboresho ya taasisi ya chakula na lishe kuakisi mahitaji ya sasa ili kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Rais, kupitia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, tunahamasisha upatikanaji wa chakula mchanganyiko kupitia bustani za mboga, ufugaji wa samaki kwenye vijiji na vitongoji na ufugaji wa nyama wadogo wadogo. Kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara, tunahakikisha wananchi wanapata vyakula vilivyoongezwa virutubishi ikiwemo chumvi yenye madini joto, unga wa ngano na wa mahindi pamoja na zinki acid, folic acid na vitamini B12 na mafuta ya kula yaliyoongezwa vitamini A. Mheshimiwa Rais, kupitia Wizara ya Elimu tunahakikisha upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wa shule za kutwa, lakini pia kupitia sekta ya maendeleo ya jamii ambalo ni jeshi kubwa, Waziri Gwajima yuko hapa, tutaendelea kuhamasisha na kutoa elimu na hamasa kwa jamii katika masuala ya lishe. Mheshimiwa Rais, tukuahidi kwamba sekta zote zitaongeza nguvu, rasilimali fedha na rasilimali watu ili kuboresha kiwango cha lishe au hali ya lishe kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5, wanawake wa umri wa kuzaa pamoja na vijana. Mheshimiwa Rais, nimalize jambo moja kwamba masuala ya lishe pia kwa kiasi kikubwa yanaendana na masuala ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Kwa hiyo tulitamani mkataba huu leo pia ungeunganishwa masuala ya lishe pamoja na huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto kama ulivyoelekeza, lakini kutokana na lojistiki tunaamini kwamba tutapata muda mwingine ili tuweze pia kuzungumzia jinsi ya kuongeza uwajibikaji na usimamizi wa afua za huduma za uzazi, mama na mtoto. Mheshimiwa Rais, niseme jambo moja kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa. Nyie, Mheshimiwa Rais ni kinara wa lishe. Si vibaya katika mikoa yenu mkateua kinara au vinara wa lishe katika mikoa yenu. Kwa mfano mkoa wa Iringa, mama yangu Lediana Mng'ong'o, yeye ni lishe, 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 hana ajenda nyingine. Kwa hiyo ni vizuri katika mazingira yenu ili kuweza kusukuma ajenda ya lishe mkateua sasa pia wa vinara wa lishe ndani ya mikoa. Mheshimiwa Rais, mmoja halihusiani na lishe, tunalo tishio la ugonjwa wa Ebola katika nchi yetu ambapo umeripotiwa katika nchi ya Uganda. Wakuu wa mikoa nyie ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama. Taarifa za hadi saa 4 usiku tarehe 28 Septemba, Uganda wameripoti wagonjwa 50, vifo ni 24 ambayo ni asilimia 48. Mheshimiwa Rais, ugonjwa huu hautokei mara kwa mara, lakini ukitokea madhara yake ni makubwa. Vifo ni angalau asilimia 40 mpaka 80. Kwa hiyo niendelee, tumetoa maelekezo kwa mikoa, wilaya, wakuu wa mikoa, ni wajibu wenu kuhakikisha mnaandaa au mna update mipango yenu ya dharura ya kupambana na ugonjwa huu. Mimi naamini kabisa tukijipanga vizuri, Ebola haiwezi kuingia nchini kwetu, na kama itaingia, Mwenyezi Mungu aepushie mbali, tuweze basi kudhibiti mapema usilete madhara makubwa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa fursa hii. Kipekee ni kushukuru sana kwa kuwekeza kwenye sekta ya afya kwa ubunifu mkubwa, hususan fedha za Uviko 19, ambapo kama alivyosema MC wenzetu walizitumia kwa ajili ya sanitizer, kwa ajili ya mask. Wewe leo unakwenda kuweka x-ray machine hospitali zote za halmashauri, CT scan hospitali zote za rufaa za mikoa, MRI, karibu kila kitu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni sana.
Haya, tuongeze tena makofi.